بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Ifuatayo ni tafsiri ya Suratul Luqman. Na tulimpa Luqmani hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na mwenye kushukuru basi anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na atakaye kufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi asifiwaye. Na Luqmani alipomwambia mwanawe, ee mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani hakika ushirikina ni dhambi kubwa. Na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake alichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili. Nishukuruni mimi na wazazi wako, ni kwangu mimi ndiyo marudio. Na pindi akikuamrisha kunishirikisha kwa mambo ambayo huna elimu nayo, basi usitii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani na ushike njia inayoelekea kwangu, kisha marejeo yenu ni kwangu, na mimi nitakwambieni yote mliokuwa mkiyafanya. Ee mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardal kikawa ndani ya jabal au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa aliyojificha na mjuzi wa aliyo dhahiri. Ee mwanangu, simamisha sala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata. Hayo yote ni katika mambo ya kuazimia. Wala usiwaobeuie watu, wala usitembee katika nchi kwa maringo.
Hakika Mwenyezi Mungu hapendi anayejivuna. Na ushike mwenendo wa kati na kati, na uteremshe sauti yako. Hakika katika sauti mbaya zote bila shaka iliyo zaidi ni ya punda.
Yafuatayo ni mafunzo yatokanayo na Suratul Luqman. Neema yoyote aliyonayo mwanadamu imetokana na Allah, iwe neema ya mali, neema ya uhai, neema ya watoto na neema ya afya. Basi mwanadamu hana budi kumshukuru Allah. Wazazi wanapokaa na watoto wao ni lazima kuwanasihi katika kufanya mambo anayoyapenda Allah kama ibada, kutii wazazi, kutii wakubwa na wadogo na kutokumshirikisha Allah. Ni wajibu kwa watoto kuwatii wazazi wao kwa yale yote anayoyapenda Allah. Tunatakiwa tuwatii wazazi wetu kwa mambo wanayotuamrisha. Katika kutii wazazi kuna mambo mema na mambo maovu. Endapo mzazi atakuamrisha kufanya mambo maovu, hutakiwi kumkaripia kwa kukataza jambo. Unatakiwa umwambie kwa upole ili aelewe kwamba jambo ni baya. Wazazi ndio waliochukua uzito kutulea kuanzia tumboni hadi leo. Pia ni wajibu kwa wazazi kuamrisha watoto wao mambo mema, kama vile Luqman alivyomwamrisha mwanawe. Mtu yoyote anayeamrisha mema lazima apate mazito, na katika kupata mazito hayo kamwe asirudi nyuma. Ni vibaya kuwadharau watu na kuwatazama kwa jicho la husuda, na si vizuri kutembea katika ardhi ya Allah kwa maringo, kwani Allah mwenyewe hapendi. Sura hii inatufunza si vizuri Muislamu kukaa akapiga makelele yasiyo ya maana, kwani Allah anatuambia sauti mbaya za kelele zimefananishwa na sauti za punda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum.